Wasikilizaji wetu, usikitamke hiki kipindi kama kipindi tu cha uponyaji. Tunatarajia kuponywa kupitia hiki kilichoko kwenye kipindi hiki. Kwa hiyo inategemea wewe umekaa mkao upi wa kupokea uponyaji kupitia kwenye kipindi hiki cha uponyaji. Kwa maana mara zote nimekwambia usisikilize by the way. Unasikiliza huku naendelea na mambo mengine.
Amen, amen.
Hii ni ibada Kwa ibada inahitaji utulivu wako, usikivu wako, ili unapoutenga huo muda kwa namna ya mazingira hayo uwe na uhakika ya kwamba Mungu anapokuhudumia na kuhudumia kwa ukubwa.
kabisa. Amen.
Na ndio maana tumekuwa tukisisitiza mara zote, hakikisha una Biblia, una daftari, sio karatasi, lakini una peni, ili hivi unavyofundishwa vinakuwa sehemu ya maisha ya kwako. Basi kabla tujaendelea, wacha tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunalibariki tena jina lako. Sante kwa wema, uaminifu, ukuu na uweza wako. Jina lako wewe ni Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu. Wewe ni Ebeneza ambaye hata sasa umetusaidia. Ni Alfa na Omega, mwanzilishi na mkamilishaji, unayetangaza mwisho tokea mwanzo. Peke yako ndiwe uliye Bwana wa mabwana, mfalme wa falme, Mungu wa miungu yote. Hakuna wa kufanana wala aliye badala yako. Wewe ni ukamilifu na utoshelevu. Ni Mungu wa kuaminiwa na ndivyo ulivyo. Unafanya zaidi ya tuombavyo na zaidi ya tuwazavyo. Hata mahala ambapo Mungu yamkini tulikuwa hatustahili kupata, unaposimama kwenye nafasi yako ya kuwa Mungu kwetu unafanya. Na ndio maana yako mambo hatujaomba lakini umefanya. Mengine tuliyawaza umetenda. Haimaanishi ilikuwa ni haki yetu kuyapata, lakini umefanya kwetu kama Baba, kama Mungu. Sifa na heshima zikurudie wewe peke yako kwenye kiti chako cha enzi. Ni saa nyingine tunapoenda kwenye tafakari ya neno lako, tunajishikamanisha na wewe. Tutakase, tuoshe, tufinyange, tukarabati kwa damu ya mwana kondoo. Ile neema yako ya kimbingu ikatuhuishe kwa upya, ili tupakaribie patakatifu pako ambapo ndipo pamebeba hatima ya maisha yetu, palipo na majibu ya maswali yetu. Ninamleta msikilizaji wetu huyu popote pale alipo, ninaachilia neema yako na uweza wako na nguvu zako za kimbingu zikamfiche na kumfunika. Tuhudumie tena kwa upya siku ya leo, katika jina la Yesu na damu yako tunaomba, amen. Basi ninatamani tuendelee na kipengele chetu na somo letu lenye kichwa chenye maneno yanayosema utumwa wa dhambi. Utumwa wa dhambi. Sasa niwaombe radhi wale ambao inawezekana tulikuwa tumeenda pamoja kwa mtiririko. Ninaporudia sio kwamba hakipo cha kujifunza. Tunaporudia maana yake tunawafanya wale ambao hawakuwepo wajue tulitoka wapi. Lakini na wewe uliyekuwepo kama ulisahau ujue tuliishia wapi. Kwa ninarudia tena kwamba somo letu ni lile lile, utumwa wa dhambi. Tulienda kidogo, lakini nilitamani nianzie pale tulipoanza kuzungumza habari za vitu viwili. Tulianza kuzungumza habari za dhambi kama kipengele cha kwanza, lakini pia tulianza kwenye kipengele cha utumwa, tukaja kwenye kipengele cha dhambi. Sasa kule kwenye utumwa tuliainisha vitu kadhaa, sitamani turudi tena kule, lakini ili tupate mtiririko mzuri kuanzia leo na kuendelea, ninatamani tuanzie pale kwenye dhambi, ili wale ambao hawakuwepo wajue tulianza wapi na iwasaidie kupata huo mtiririko angalau. Kwa wale ambao tulikuwa nao pamoja wataona kama ni marudio, lakini natamani ukae mkao wa kusikiliza, kwa sababu kuna vitu vipya ambavyo Roho Mtakatifu yamkini atasema na wewe. Kwa nitaanzia pale kwenye dhambi ili angalau niwarejeshe kupata mtiririko, lakini na wale ambao hawakuwepo wajue tulikuwa tumeanzia wapi. Tulianza kufafanua ajenda ya kwanza kwamba dhambi ni nini, ama swali letu la kwanza, dhambi ni nini? Na tulienda kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 ule mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 4 anasema, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi. Kila atendaye dhambi, haijatenga kwamba huyu ni nani na ni wa kiwango kipi na cheo kipi, ili mradi anatenda dhambi, anasema afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Sasa unisikilize, anaposema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi, nikakwambia lile neno uasi, wenzetu Wanajeshi wanaweza wakalielewa vizuri zaidi kwamba kwa viapo wanavyoapa kwa amiri jeshi mkuu, maana yake hupaswi kwenda kinyume na hicho kiapo, na mojawapo ni kumlinda na kutii maagizo yake wakati wowote. Kwa nikakwambia tunapozungumza habari za uasi ni tendo la kuvunja amri, ni tendo la kuvunja kanuni, sheria ama kiapo cha mkuu wako. Sasa kwa Biblia manake ni kiapo ambacho tumeapa kwa Mungu. Waluteli wakati wa ubatizo kuna kile kipande ambacho huwa tunakisema ya kwamba mimi ninamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote na kila kitu, na najitoa kwa wake. Swali ni hili, ndivyo unavyofanya? Ndivyo unavyotekeleza? Hata tunapozungumza sasa hivi uko kwenye hiyo nafasi ya kumkataa shetani na mambo na kazi zake. Ni kweli maisha yako yanashuhudia ya kwamba ndivyo ulivyo? Kwa hiyo kama hufanyi hivyo, manake unaenda kinyume na kiapo, unaikiuka amri, kanuni na sheria ya Mungu. Manake unafanya uasi kwa maana ya dhambi. Na nikakwambia kama uasi ni kwenda kinyume cha, kwa tafsiri nyingine, kwa hiyo kila afanyaye dhambi yoyote anaenda kinyume na Mungu na anafanya uasi. Na kumbuka, mahali palipo na uasi panaharibu ushirika wako na Mungu, panaharibu mahusiano yako na Mungu. Usitarajie mahali popote ambapo mtu yoyote anatenda dhambi, mahali hapo pakaendelea kutengeneza mshikamano, ushirika na mahusiano yako na Mungu. Automatically mazingira hayo yamekuwa ni chanzo cha uharibifu wa mahusiano. Na nikasema hali hii inakutenga na uso wa Mungu. Musa anasema uso wako usipoenda pamoja nasi usitutoe mahali hapa. Wacha turudi kwenye kile kitabu cha Kutoka uweze kuipata hiyo picha vizuri. Kitabu cha Kutoka ule mlango wa 33 mstari wa 15. Kutoka 33 mstari wa 15, Biblia yangu inasema hivi. 33 mstari wa 15. Angalia maneno ya Mungu yanasema hivi, 15. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Nini alichokiona Musa? Aliona umuhimu, unyeti na ulazima wa kwenda na uso wa Mungu. Ukisoma Biblia za Kiingereza hazisemi tu uso kwa maana ya sura, lakini zinamaanisha presence, uwepo, upako wa Mungu. Anasema kwa tafsiri nyingine, uwepo wako usipokwenda nasi usitutoe mahali hapa, hatuko tayari kwenda. Kwa maana nyingine, Musa alijua maana, umuhimu na uzito wa kwenda na uwepo wa Mungu katika safari yake. Kwa Kiswahili kingine, Musa alijua umuhimu wa uwepo wa Mungu katika kila hatua anayoiendea. Je, unajua ya kwamba ni muhimu kwenye maisha yako kwenda na uso wa Mungu? Lakini pia unajua ya kwamba dhambi inaweza ikakutenga na uso wa Mungu. Na ndio maana Kristo Yesu akiwa msalabani, angalia miongoni mwa yale maneno aliyoyatamka akiwa msalabani. Wale watu wanaofuatilia wanakuambia kulikuwa na maneno 7 yaliyotamkwa msalabani. Mojawapo ni Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona unaniacha? Kristo Yesu alipobeba dhambi ya ulimwengu, haikujalisha nafasi aliyokuwa nayo ya kuwa mwana kwa Mungu, lakini kanuni ya neno la Mungu kwamba Mungu analiangalia neno apate kulitimiza ikatimizwa. Mungu anapoiona dhambi imebebwa na Kristo Yesu mwanaye aliyemtuma kwa ajili ya misheni hiyo, aligeuza sura akatazama kwingine. Ndipo Yesu anakumbuka, anatazama, anamwona baba yake amemwacha. Cha kwanza, dhambi inaharibu mahusiano na ushirika wetu na Mungu. Kiswahili kingine, usifanye mchezo na dhambi, inakutenga na uso wa Mungu. Unaweza ukaenda kanisani sawa, unaweza ukaendelea kutoa sadaka sawa, unaweza ukaendelea kuimba sawa, lakini kama dhambi iko ndani yako ni chanzo cha kukutenga na uso wa Bwana. Jambo la pili, lakini pia uasi unaharibu, unabomoa kile ulichokibeba ndani yako. Ninajua kila mtu amebebeshwa kitu na Mungu, anacho alichokibeba ndani yake. Ana ajenda ambayo ndiyo iliyomfanya Mungu amlete duniani. Haujaletwa duniani kwa bahati mbaya.
No matter umepita katika mlango wa njia ipi katika kuzaliwa kwako, umeshikamanishwa na aina gani ya familia, madamu uko duniani umebeba kusudi la Bwana. Kuna kitu ndani ya moyo wako Mungu amekishikamanisha nacho ambacho ndicho kilichomsukuma akulete duniani. Sasa ndani ya hicho kitu ulichobebeshwa nacho ambacho ni sababu, ni kusudi na ni lengo la Mungu, tunaweza tukaainisha vitu kadhaa. Mungu anaweza akaachilia ndani yako vitendea kazi ambavyo ni karama, vipawa na huduma vinavyokusaidia kulitimiza kusudi la Bwana. Sasa unapoingia kwenye dhambi, unapofanya dhambi yoyote, bila kujalisha ni zile dhambi ambazo sisi tunaziita ni kubwa ama ndogo, dhambi yoyote inavuruga kipawa chako. Tumeshuhudia watu wengi sana walikuwa na utumishi ndani yao, walikuwa na huduma ndani yao, walikuwa na karama na vipawa, lakini walipoingia kwenye dhambi vile vipawa vimeyeyuka, havipo tena. Na kama bado wanatumika, wanatumia uzoefu, sio upako ule wa kwanza waliokuwa nao. Nini? Dhambi. Kwa hiyo dhambi si kitu cha kufanya nacho mzaha na mchezo. Hakiji kufanya mchezo na wewe, kina ajenda ya kukumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Narudia kusema Bwana asifiwe. Lakini pia dhambi ina sifa nyingine mbaya zaidi. Kwa cha kwanza unaweza ukaona inaharibu mahusiano na ushirika wako na Mungu. Lakini cha pili, inafisha kipawa na huduma ulionayo ndani yako. Pale mwanzoni ulikuwa hutumii nguvu, ulikuwa kama mwimbaji ukianzisha wimbo, hata kama ni wimbo ambao umeimbika sana mtaani, watu wanaguswa na kubadilika, watu wanaguswa na kububujika. Ulikuwa ukisimama huhitaji kutumia nguvu, ulikuwa ukifundisha unaona mwitikio. Sasa hivi mpaka ueleweke unahitaji kutumia nguvu. Jikague na kujitathmini, uko sawa? Mungu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana ni muhimu sana kujiombea na kuombea watumishi, ili Mungu aendelee kuwatunza wavuke salama, kutunza walichonacho na mahusiano yao na Mungu. Lakini liko jambo la tatu, anasema dhambi ina sifa mbaya kuliko maelezo. Tulisoma kutoka kwenye Mathayo 17:14 mpaka 21. Tuliona habari ya yule ndugu aliyempeleka mtoto wake mwenye kifafa. Angalia, anasema huyu ndugu aliyekuwa ana mtoto mwenye kifafa anamwendea Yesu. Anasema nimemleta kwako Yesu kwa sababu nimemleta kwa wanafunzi wako hawakuweza. Huyu anadondoka kwa kifafa. Anasema mara nyingine kinamdondosha kwenye moto, mara nyingine kwenye maji. Kwa hiyo maisha yake yako hatarini. Nitaka nione mfano wa ugonjwa wa kifafa na dhambi. Utaelewa vizuri kwenye hiyo kona. Angalia, kwa misingi hii mtoto alikuwa akibanwa na kifafa, alipoteza utu na heshima. Kwa sababu saa zingine piga picha kwamba alikuwa ni mheshimiwa fulani, ameitisha kikao, halafu yuko mbele ya watu walio chini yake, akidondoka kifafa, manake hata ile heshima yake inashuka, ule utu wake unapungua. Fikiri yuko pamoja na wenzake, wanamheshimu kwa namna walivyo. Anapodondoka pale, na inawezekana hakuvaa nguo za kujisitiri vizuri, zinamfanya aaibishwe mbele za watu, zinamuondolea heshima. Kwani kifafa kingeweza kumbana, angepoteza hadhi na thamani yake popote, bila kujali yuko mbele ya nani na wapi. Ndivyo ilivyo kwa mtu anayetenda dhambi. Anakuwa kama vile alivyo na huyu anayebanwa na ugonjwa wa kifafa. Huwa hausemi nitakudondosha wapi, ni sana ya wakati wowote. Na Mungu awasaidie awavushe mahali walipokwama. Lakini kwenye kona ya dhambi, angalia, mtu anaweza akabanwa mahali popote na wakati wowote. Mwingine anaweza akawa ni mtu mwenye heshima na nafasi kubwa sana, mtu mwenye cheo kikubwa sana, mtu mzima kabisa ambaye unategemea tungeweza kumheshimu, mtu mwenye elimu nzuri, tena ile ambayo inawezekana pale kijijini ndio wa kwanza. Lakini dhambi ikishambana, anasema mtu huyu anapoteza heshima yake, anapoteza utu wake, anapoteza thamani yake, anapoteza na hadhi yake yote, na anaonekana si kitu tena. Hata ile maana na thamani na hadhi aliyonayo inapotea. Nini? Dhambi. Tumewaona watu wengi sana waliokuwa na hadhi na nafasi kubwa, dhambi imewaondoa kwenye mstari. Tumewaona watu wengi waliokuwa na heshima, waliokuwa wana namna ya vyeo vikubwa sana vya juu sana, lakini dhambi imewaondoa kwenye hizo nafasi. Hawaonekani tena ni watu wa maana, hawaonekani tena ni watu wenye thamani.
Wako mabinti wengi ambao walikuwa wanaonekana ni mabinti ambao kanisa lilikuwa linawaamini na kuwategemea, walipojiingiza na kukamatwa kwenye dhambi, heshima imeondoka. Vijana ambao walikuwa wanategemewa wamegaragazwa na dhambi, dhambi imewaterekeza, wamebaki huko, hawana maana na thamani tena. Iwe ni wazazi, iwe ni baba ama ni mama, ukibanwa kwenye dhambi, ile heshima yako inapotea. Na ndio maana niko mahali hapa kukukumbusha, usicheze na dhambi, haijawahi kumwacha mtu salama. Kumbuka, adui anapokutega juu ya maisha yako kwenye kona ya dhambi, huwa haji kwa namna ambayo ni nyepesi na rahisi. No. Anakuja ameipaka hiyo dhambi mafuta, ameipaka hiyo dhambi rangi inayopendeza. Anataka kuonyesha ya kwamba jambo hilo ni jambo jema, jambo hilo ni jambo sahihi, jambo hilo ni jambo la starehe, jambo hilo ni jambo la furaha. Lakini mwisho wa siku hakuachi salama. Hakuna mwenye dhambi yoyote aliyepita kwenye tendo la dhambi akavuka salama. Kama bado uko salama na bado unaendekeza dhambi, subiri. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbuka nimekuambia adui akija na mtego anafanya mambo yafuatayo. Anakuja na hoja yenye mashiko. Kwa mnajua hata wenzako wanafanya hivi. Sio wenzako, ni wewe tu anakudanganya. Atakwambia unajua ni kawaida tu, huwezi ukaishi maisha ya ujana bila kuanguka kwenye uzinzi na dhambi. Huwezi ukaishi maisha hivi hivi kwenye ndoa bila kuwa na nyumba ndogo. Wenzako wameshinda hapo, bado wewe tu. Atakulaghai kwa vitu vingi ili ukubali, ili uelewe, ili uone ni sawa, ili uingie kwenye mtego. Ukiingia huko umenaswa na kutoka si jambo jepesi. Ni neema ya Mungu peke yake iweze kukusaidia. Hebu tuone mifano ya watu wawili, alafu uone namna ambavyo adui alivyokuja akaipamba dhambi na waliponaswa kwenye dhambi akawatelekeza. Nikupe mifano miwili tu. Fungua kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Mwanzo 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Utumwa wa dhambi ndicho kichwa cha somo. Anasema, basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliwafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Kwa hiyo Hawa alikuwa anajua nini alichoambiwa na Mungu. Kwa hiyo unapoambiwa ulichokatazwa na Mungu na mtu anakuja kukutengenezea mazingira mengine, anasema unapotaka kuvuka kwenye kona hiyo, anasema kule mtaani kuna msemo unaosema usikubali kufa kijinga. Ukitaka Mungu akusaidie, jisaidie mwenyewe. Anakwambia jisaidie na Mungu atakusaidia. Ni mara ngapi umemsaidia Mungu akasaidika? Vinginevyo ni Mungu feki. Mungu Jehova hahitaji kusaidiwa. Na ndio maana anaitwa ukamilifu na utoshelevu. Mpe nafasi afanye. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mstari wa 4. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Anapindua ile kweli kuwa uongo. Anaficha ule uongo ndani yake. Kiswahili kizuri anasema analeta hila. Na mara zote huwa hakujaribu kwa vitu visivyokuwa karibu na wewe, hakujaribu kwa vitu ambavyo huvijui, anakuja kwenye mazingira yale yale ulionayo. Ndio maana Yesu alipokuwa amefunga zile siku 40 anasikia njaa, akamjaribu kwa namna ya mazingira yale yale. Jina la Bwana libarikiwe. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Saa hiyo mwanamke, yani Eva, bado anamsikiliza. Nitakueleza baadaye nini unachopaswa kufanya unapokutana na mazingira namna hii. Anasema kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafunuliwa macho. Anajaribu kupaka dhambi rangi ili ionekane ni halali na ni kweli na ni kitu chema, na ndivyo anavyofanya kwa kila mtu. Anakuletea mazingira ambayo ukiyatazama unaweza ukasema haya ni kweli, hii ni sahihi, hii kabisa iko sawa kabisa, lakini ajenda yake ni kukumaliza. Anasema Mungu anajua ya kwamba siku mkila mtafunguliwa macho. Tungemuuliza Hawa, kwani ulikuwa umefungua macho? Nanyi mtakuwa kama Mungu. Nadhani cheo cha kuwa kama Mungu ambacho ndicho shetani kilichomtoa mbinguni ndicho kilichomwingia Hawa na Adam kwenye bustani ya Eden. Wakatamani kupandishwa cheo. Kwa Kuna mahali unaletewa jaribu ambalo limebeba kukupandisha nafasi, uhudumiwe mapema kuliko watu wengine, toa rushwa. Ujirahisishe ili upate ajira, fanya moja mbili tatu ili usiwe kama watu wengine. Angalia mwanamke baada ya kusikiliza na kuzingatia na kumpa sikio na muda shetani, angalia matokeo yake. Ghafla, mstari wa 6 ndiyo matokeo ya kumpa adui nafasi. Niko mahali hapa kukutahadharisha, usithubutu kumpa nafasi shetani, hana lengo zuri na wewe. Angalia mstari wa 6, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula. Siku zote si ulikuwa unauona Hawa? Siku zote si unapita hapo wakati unapalilia, si uliona? Kwa nini hukuona unafaa isipokuwa muda huo? Kuna wakati adui akileta ajenda ya kukujaribu, anapaka rangi ile dhambi ionekane ni kitu chema, na ndio maana anaweza akapaka rangi ajenda ya rushwa badala ya kuwa dhambi. Unasema unajua ni kurahisisha tu ili nipate huduma haraka. Kwanza hujamtendea haki aliyewahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajirahisisha ili utoe rushwa ya ngono upate ajira, wakati huna vigezo na sifa. Unatuharibia nchi yetu. Lakini na wewe uliyepewa dhamana unaharibu hiyo nafasi, kwa sababu mwisho wa siku tunapata watu wasiokuwa sahihi. Nini ninachotaka kuzungumza? Adui anapotaka kukujaribu mahali, anaipaka dhambi mafuta, anaipaka dhambi rangi. Ghafla mwanamke anaona ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika. Ajenda tatu, narudia tena. Alipompa nafasi, alipompa muda, alipozingatia kile ambacho adui anamshawishi juu ya sheria na amri ya Mungu kwenye ile miti ambayo walikatazwa, automatically jambo jipya likatokea. Angalia kilichotokea. Anasema ule mti ukaonekana wafaa kwa chakula, ule mti ukaonekana wapendeza kwa macho, na ule mti ukaonekana ni mti wa kutamaniwa kwa maarifa. Basi akatwaa, maana yake akatenda dhambi, akakiuka, akafanya uasi, akala, akampa na mumewe, naye akala. Yakobo anasema lakini kila mtu hujaribiwa na tamaa zake mwenyewe. Ile tamaa ikisha kukua inazaa dhambi, na dhambi ikisha komaa inazaa mauti. Msidanganyike, mtu hajaribiwi na Mungu, hujaribiwa na tamaa, tamaa zake mwenyewe. Nenda kwa Adam, unaona kabisa, na Hawa, unaona kabisa wakatamani kufumbuliwa macho ili wawe sawa na Mungu. Tamaa. Kuna watu wameanguka kwenye dhambi ya uzinzi, hela. Kuna watu wametoa rushwa ya ngono, nafasi ya kazi. Anasema najua kazi ni ngumu, jisaidie na mimi nitakusaidia. Acha nizungumzie neno gumu. Ni afadhali uchelewe kupata ajira na Mungu kuliko kuwahi huku umemwacha Mungu. Acha tuwe tusiende huko. Kumbuka, hakuna mtu asiyependa ukubwa. Lakini je, ni sahihi kwa namna unayoipata hiyo nafasi? Kwa sababu shetani anamwambia siku mkila matunda mtakuwa kama Mungu, na wao wakatamani kuwa kwenye nafasi ya Mungu. Hakuna mtu asiyependa ukubwa, lakini unataka upate nafasi ya ukubwa kwa njia ipi? Sio kila njia sahihi. Wacha nizungumze hili neno. Utajiri wowote usiotokana na Mungu, mafanikio yoyote yasiyotokana na Mungu hayana muda mrefu. Niliwaambia mahali pengine, nikaambia sio kwamba wanaopita shortcut za maisha hawafiki, ila hawadumu. Shortcut always cut. Huwezi ukapita shortcut ukawa salama. Wakati Sara anataka kupita shortcut kwenye ahadi ya Mungu, akamwambia mume wake Ibrahim, zaa na Hajiri. Unajua kilichokuja kutokea? Ishmaeli akatokea, ugomvi ukatokea, hakukuwa na amani, thamani ya Sara ikapotea. Alifika kweli, alipata mtoto, lakini akawa majuto kwenye maisha yake. Tuna Wakristo wengi wanaopita njia za shortcut. Wameinuliwa kweli, wameongezeka kweli, wamepandishwa kweli, wamefanikiwa kweli. Wengine mmefaulu hata vioni, mna GPA nzuri, lakini mlizipata kwa njia halali. Hata hapa ninaposema nasema mtumishi, kwa kweli nilifaulu chuo, lakini kwa kweli Mungu ni shahidi, hii sio GPA ya kwangu, haya sio matokeo ya kwangu. Kuna dhambi nilifanya ili nionekane nimefaulu, na hiyo imenifanya niajiriwe. Ni kweli, lakini angalia dhamira inavyokutesa. Haupo kwenye nafasi sahihi, kwa sababu wewe sio mtu sahihi. Unaona inavyouma hii sindano eh? Angalia jambo la pili. Hawa alipompa muda shetani na kuzingatia alichoambiwa, ghafla macho yake Yanaona matunda yanafaa kwa chakula, yapendeza kwa macho, nao ni mti wa kutamanika. Hakuna kosa kubwa kwenye mfumo wa kimajaribu kama kumpa nafasi ya kumsikiliza na kumzingatia adui kila anachokuambia. Narudia hiyo sentence. Hakuna kosa kubwa kwenye mfumo wa kimajaribu, na hasa ukijua hili ni jaribu, kumpa nafasi ya kumsikiliza na kumzingatia adui kila anachokuambia. Ninakuambia kitaonekana ni chema tu kwa gharama yoyote. Yeye ni roho, anajua. Yeye ni Mungu wa dunia hii, na unajua kazi aliyokuwa nayo mbinguni. Kwa akija haji kiujinga ujinga, anakuja katika mazingira ambayo amejipanga. Na ndio maana badala ya kumpa nafasi adui ya kusikiliza na kumzingatia, yako mambo hupaswi kumpa nafasi, kimbia. Bwana asifiwe. Narudia tena kusema Bwana asifiwe. Vijana, kuna mambo hupaswi kuyasikiliza mara mbili mbili. Mtu anakusifia na kuambia unajua wewe ni mrembo, ni malkia wangu wa nguvu, ni mzuri kuliko. Subiri atakapoanguka, utakapokuangusha kwenye dhambi, utakapopata mimba, hakuoni tena kama we ni mrembo. Anakuambia sikujui na kuanzia leo tusijuane. Ni wewe aliyekusifia kwamba ni mrembo. Angalia Wakorinto wa kwanza 6:18. Wakorinto wa kwanza 6:18 anasema ikimbieni zinaa. Kila dhambi atendayo mtu ni nje ya mwili, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe, ambaye ni kuongezea neno lingine, ambao ni hekalu la Roho Mtakatifu. Anachafua hekalu. Umeiona hiyo sentence? Zinaa inahitaji kukimbiwa. Vishawishi juu ya zinaa vinahitaji kukimbiwa, sio kuvikimbilia ama sio kuzingatia na kusikiliza. Unasema shindwa pepo, sio shindwa pepo, kimbia. Unasema umeipata wapi? Nenda kwa Yusufu alipofuatiliwa na mke wa Potifa. Hakukaa chumbani, alikuwa yuko tayari kuacha nguo zake na vitu vingine vyote, lakini akimbia asifanye ile dhambi. Yuko tayari kula gharama ya chochote kitakachosemwa juu ya alivyoviacha, lakini sio kumtenda Mungu dhambi. Mahala pengine anasema nifanyeje ubaya huu mkubwa ili nimtende dhambi Mungu na kumwacha Mungu. Kwa hiyo kuna mambo hupaswi kukaa ama kutulia, hupaswi kukaa na kuyapa nafasi. Unapaswa kukimbia tena kwa kasi yako yote. Mtu mko kwenye uchumba nakwambia uje nyumbani kwangu, uje kunitembelea. Na saa zingine mnaenda mnafua, mnapika, umeacha wigi huko, kitenge na kanga, umeacha na sendo huko huko. Wewe umeolewa au ni mchumba? Alafu mwisho wa siku anakuacha na mawigi yako yako kule kule. Inaumiza. Na mimi huwa ninasema mara nyingi wanaoumizwa ni wanawake. Achilia mbali kwamba dhambi zinatendwa na wote, lakini anayepata maumivu makubwa baada ya kuachika na hasa baada ya kujirahisisha na kuanguka kwenye dhambi ni mwanamke. Maumivu yake ni makubwa na ni makali kuliko maelezo. Na ndio maana niko mahali hapa kukuambia ikimbie zinaa, ikimbie dhambi. Lakini angalia mahali pengine tumeambiwa si tu kukimbia, tumepewa mamlaka ya kumpinga adui shetani. Yakobo 4 mstari wa 7. Yakobo 4 mstari wa 7. Kuna vingine tumeambiwa tukimbie. Ishu ya zinaa sio kuipinga, hiyo ni kuikimbia. Kimbia kabisa kwa spidi yako yote. Dada, kimbia. Wewe uliyepanga leo kwenda kwa yule jamaa, kimbia. Lakini mambo mengine anasema Yakobo 4 mstari wa 7, anasema basi mtiini Mungu, mtiini Mungu. Maana yake tekelezeni amri na sheria ya Mungu. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Ukishamtii Mungu, jifunze kumpinga shetani, kumkataa shetani, kumkemea shetani, kumshambulia shetani kwa jina la Yesu ambalo lina mamlaka na nguvu zote, alilokirimia mwanaye Yesu Kristo lipitalo majina yote, kwa damu ya Yesu ambayo ndio uhai wa Yesu mwenyewe, kwa neno la Mungu lililoko ndani yako. Sio unashika Biblia unasema kwa neno lililoko kwenye Biblia. Neno linatakiwa liwe, Biblia ni neno la Mungu, lakini inatakiwa lihamishwe kutoka kwenye Biblia lije kwenye moyo wako ili litumike kama silaha ya kumpinga shetani. Na ndio maana Yesu akiwa kule nyikani akijaribiwa, wakati shetani anamletea neno, anatumia neno kumpinga shetani. Alimtii Mungu akampinga shetani. Nina uhakika hata Hawa neno la Mungu lingekaa kwa wingi ndani yake, angetumia kanuni hiyo hiyo. Kuna mahali palipunguka. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbuka, adui anapotaka kukunasa kwenye mtego wa dhambi, jambo la kwanza anacheza na ufahamu wako. Anacheza na ufahamu wako.
Angalia, akifanikiwa kunasa ufahamu wako, unabaki mtu asiyeweza kuhoji, unatekewa, unabaki mtu usiyeweza kuuliza, unabaki mtu usiyetathmini, unabaki mtu usiyechambua madhara na matokeo ya unachokifanya. Hao waliozalishwa nyumbani si kwamba walikuwa hawana akili, lakini ufahamu wao ulipotekwa. Hakuwaza kwamba hivi ikitokea nimepata mimba ninafanyaje? Ikitokea nimeambukizwa magonjwa nimefanyaje? Lakini nikifanya hili tendo matokeo yake ni nini? Ni kumkosa Mungu. Kwa nini nifanye hivi vitu? Adui anavijeyusha hivyo vyote, anateka ufahamu wako, unashindwa kuhoji, kujiuliza, kutathmini, kuchambua na kuona matokeo ya kile unachokifanya. Anachokutazamisha ni wema na uzuri, lakini mwisho wa siku hakuachi salama. UTUMWA WA DHAMBI. Usifanye mchezo na dhambi. Angalia mfano wa mtu mmoja ambaye anaweza akakusaidia kupata hiyo picha, ambaye alitekwa ufahamu wake, alafu adui akamkamata kwenye mtego, hakutoka salama. Anaitwa Samson mikononi mwa Delila. Samson mikononi mwa Delila. Hii ni habari ndefu kidogo kwa wale wafuatiliaji, andika Waamuzi 16 anzia mstari wa kwanza mpaka utakapomaliza hiyo habari yote. Ukisoma hiki kisa kitakupa picha nzuri na kuona madhara yaliyoko nyuma ya dhambi. Angalia, Samson ni mnadhiri wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu. Angalia, amebeba jambo kubwa sana la uwakilishi wa nchi, kama ambavyo wewe unawakilisha ufalme wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Umebeba ufalme wa Mungu. Wewe ni balozi wa Mungu. Wewe ni mwakilishi wa Mungu. Wewe sio mtu mdogo. Unajidharau tu kwa sababu shetani amekupandikizia hiyo mbegu, lakini wacha nikuambie, wewe ni mtumishi wa Mungu. Usidhani utumishi wa Mungu ni kule tu kusimama madhabahuni na kuhubiri. Kuna watu wanafagia kanisa kila Jumamosi, huo ni utumishi. Kuna watu wanawatunza watumishi wa Mungu kuliko maelezo, huo ni utumishi. Kuna watu ambao wanawatunza yatima na wajane, huo ni utumishi. Kuna waimbaji, kuna wahubiri, kuna walimu, taja na watu wengine. Tuna vitu vingi vinavyotengeneza hiyo nafasi ya mtumishi mpaka akawa mtumishi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa cha kwanza lazima ujue wewe ni mtumishi wa Mungu. Samson alikuwa ni mtumishi, mnadhiri wa Bwana. Amebeba jambo kubwa la uwakilishi wa nchi, dhamana ya kuwa mnadhiri kwa nchi nzima ya Israeli. Ametumwa kama mkombozi, ametumwa kama msaada. Unajua kuna watu mko kwenye familia zenu, familia zenu zinapona kwa sababu ya nafasi ulionayo, ya maombi unayoomba, ya kiu ulionayo juu ya Mungu, ya kila kitu unachokifanya kwa Mungu wako. Familia yako inapona. Na adui anajua ya kwamba wewe ndiye chanzo cha vitu vingi kwenye familia, na ndio maana anakufuatilia kila wakati, amekubana kwenye dhambi ili kuondoa ule uhalali wa kile ulicho nacho. Samson alibeba kitu kikubwa kama ulivyokibeba. Ni mtumishi wa Mungu, amebeba dhamana ya ushujaa wa taifa la Israeli, jemedari wa vita, mtu aliyeogopwa na kila Mfilisti. Hata watoto walipoambiwa habari za jina la Samson waliogopa na kutetemeka, mpaka watu wazima na wafalme. Kwa nini? Amebeba kitu cha kimungu. Adui akikamata ufahamu wako, huoni tena thamani ya ulichobeba. Ni huduma, ni utumishi, ni kipawa, ni karama, ni chochote. Huoni thamani, huoni maana, huoni hadhi. Angalia, mwisho wa siku Samsoni anatoa siri za nguvu zake, matokeo yake anakamatwa. Dhambi ya uzinzi kupitia Delila ikamwondoa kwenye nafasi yake, ikakamata ufahamu wake, anatoa siri ya nguvu zake, matokeo yake akakamatwa, akang'olewa macho, akafungwa gerezani na kusaga ngano na watumwa. Mtu aliyekuwa shujaa, kiongozi mkubwa, aliyepewa dhamana kubwa na Mungu, ameshushwa mpaka kwenye kiwango cha kuwa msaga ngano pamoja na wafungwa. Ni fedheha, ni aibu. Na ndio maana mtu yeyote ambaye ameanguka kwenye dhambi hata macho hayaoni, haoni kipi ni kibaya, kipi ni chema, anakuwa ameng'ofolewa macho. Unakamatwa kiasi ambacho huwezi ukaenda kwa spidi ya mwanzo. Unafungiwa gerezani kiasi ambacho huna uhuru wa kufanya vile ulivyokuwa unavifanya mwanzoni. Ufahamu unapokamatwa, adui anapoteza heshima yako, anapoteza thamani yako, anapoteza hadhi yako ulionayo. Samson kutoka kuwa mheshimiwa, Mtu mwenye hadhi, mtu mwenye nguvu, mtu aliyekuwa na kibali akabaki ni mtu wa kudharauliwa. Na mwisho wa siku akawa anapelekwa kwenye jumba kubwa la utamaduni kwenda kucheza kwenye ukumbi. Aliyekuwa anaogopwa amefedheheshwa. Aliyekuwa anaogopwa sasa sio kitu tena. Aliyekuwa mtu wa thamani na wa maana amebaki kuwa si chochote. Wakabaki wanamdharau na kumbeza na kumchezea. Oh, jina la Bwana libarikiwe. Kumbuka, kama ndivyo ilivyotokea kwa Samson, usikadhani nabaki tu kwa Samson. Inaweza ikaja kwako pia. Inaweza ikakamata kwako pia kwa kiwango hicho hicho. Nilichotaka ukione ninapohitimisha, muda wangu umekimbia kuliko maelezo. Samson baada ya kukamatwa, heshima yake iliondoka. Usifanye mchezo na dhambi hata siku moja. Usifanye mchezo na dhambi. Inakuja kama kitu chema, kitamu, kizuri, cha kupendeza, lakini mwisho wake ni mbaya kuliko pakanga, ni mchungu kuliko pakanga. Na ninarudia tena, haujawahi kumwacha mtu salama. Usicheze na hiyo dhambi leo ukadhani utabaki kwa hivyo hivyo. Samson alipotoa ile siri, alipokamatwa, walichokifanya cha kwanza ni kunyofoa macho ili asione tena. Hata nguvu zikirudi asione tena. Na Samson hakuona mpaka kifo chake. Pamoja na kisasi alichokilipa kwenye ule ukumbi kuua watu wengi sana, alikufa pamoja nao, hana macho. Kuna vitu adui akikunasa kwenye hiyo dhambi anakuwekea alama ya kudumu, ili hata ukija kutubu ubaki na kovu ya kwamba hili nililipata kwenye dhambi. Kuna watu wamebaki na makovu ya watoto nje ya ndoa ama kabla ya ndoa. Kuna watu wamebaki na makovu wamefukuzwa kwenye ndoa zao. Kuna watu wana makovu wamekatwa mapanga kwa sababu ya wizi. Kuna watu wamebaki na makovu wamepunguzwa vyeo. Ziko nyanja nyingi sana. Kuna watu wamebaki na makovu walitoa mimba, wana makovu ndani ya mioyo yao. Ni kweli hakuna anayejua, lakini dhamira yako imebaki kuwa kovu katika dhambi uliyoifanya. Dhambi haijawahi kumwacha mtu salama. Na usije ukadhani imetengeneza kitu chema kwa ajili yako. Ni kweli inakuja kwa kukubembeleza. Ni kweli inakuja ikiwa na sifa na kila kitu ambacho kinaonekana kwamba ni chema, lakini mwisho wa siku imebeba ubaya kwa ajili yako. Imebeba ubaya. Hakuna mtu aliyebeba dhambi akapita kwenye dhambi halafu akabaki vile alivyo. Kuna mahali alichafuliwa akagaragazwa kwenye matope, halafu shetani anakaa ng'ambo ya pili anakushangaa. Ni yeye yule aliyekushawishi alipomdanganya Adam na Hawa kwenye bustani ya Edeni. Huoni Mungu alipokuja angalau akijitetea ya kwamba mimi ndiye niliyewashawishi? Amenyamaza kimya. Amemshawishi Samson kwenda kwa Delila, mwisho wa siku amenyolewa nywele, amenyofolewa macho. Humuoni tena shetani baada hapo. Sikiliza, unabembelezwa kwa sababu hujaanguka kwenye dhambi. Ukishaanguka kwenye dhambi, hiyo heshima ulionayo tena ni ngumu kuja kuipata. Hicho kibali ulicho nacho ni ngumu kuja kukipata. Kuna watu baada ya kufanya dhambi kila kitu kiliharibika kwenye maisha yao. Usifanye mchezo na dhambi. Usifanye mchezo na dhambi. Kwenye utumishi wako usifanye mchezo na dhambi. Kuna watu wanahitaji kutengeneza na Mungu wao kwa maana ya kurudi kuokoka, ama walikuwa wameanguka kwenye dhambi wanataka kurudi tena. Weka mkono wako wa kulia kifuani pako. Nasikia tuombe haya maombi. Wale walioanguka kwenye dhambi na wanatamani kurudi kwa Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu, ni mwema wa haki, ni wa rehema, na kiti chake cha neema huwa anatusamehe. Kwa hiyo unataka kutengeneza na Mungu wako, weka mkono wako wa kulia kifuani pako, alafu nifuatishe maombi haya. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kunena na kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, lakini ninaomba unirehemu Bwana. Unitakase kwa jina lako. Futa jina langu kwenye vitabu vya hukumu, lakini uliandike asubuhi ya leo kwenye kitabu cha uzima. Shetani asinishinde, majaribu yasinishinde, na chochote cha adui kisinishinde, katika jina la Yesu. Kuanzia leo mimi niwe mwana na wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Acha niombe kwa ajili yako. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako hawa Walioamua kutengeneza na wewe, e Mungu, katika hatua hii ya kurudi kwako baada ya kujitenga na uso wako kwa dhambi, warehemu na kuwasamehe. Ninawashikamanisha na madhabahu yako inayotenda, wapiganie na kuwatunza, adui asipate nafasi ya kuangusha tena, katika jina la Yesu ninaomba, amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nikuombe kitu kimoja, usi